Sadiki Mohamed Semkuva au Madiba. Naumwa toka 2016 na hali sio nzuri kwa kweli. Nimelala hivi mnavyoniona Watanzania toka 2016 mwezi wa 3 mpaka leo, nina mwaka wa 7 huu. Kwa hiyo nimeenda mahospitalini huko, nimeenda mpaka Mnazi Mmoja hospitali, wakanitransfer wakanipeleka Muhimbili kule, wamenipima vipimo, baadaye ikaja ikaonekana kwamba ni umeme wa mwilini. Kwa hiyo umeme wa mwilini ndio unanitatiza, na dozi yake ni milioni 3.5 au milioni 4, dozi 3. Kwa hiyo kwa Tanzania nateseka sana.
Ameenda uani, subiri, ameenda uani.
Naomba msaada wa kweli, nateseka sana ndugu zangu. Mola wangu, nakuombeni sana ndugu zangu, mnisaidie, mnisimamie na mimi ili niweze kutembea, nitibiwe, nitembee. Na mimi nina hamu ya kutembea kama nyinyi. Nateseka na mke hapa kanikimbia sasa hivi mwezi mzima sasa hivi toka aondoke. Kwa hiyo nateseka na mtoto, sina uwezo, naombaomba. Naombaomba kwa majirani chakula, ni kila kitu. Ndugu zangu, naomba msaada, mnisaidie ndugu zangu wa Tanzania na msoko wa Tanzania wote, atakayeniona atakayeguswa, basi naomba msaada, mnipe msaada kweli, nateseka sana. Hapa nilipo nina vidonda nimevilalia hapa, na kwa siku natakiwa kufunga vidonda hivi 10,000, na nikikosa kufunga hivi vidonda basi naweza kukaa siku 2-3, vidonda vinatoa harufu. Kwa hiyo nikipata ndo nafunga, lakini kama sina basi naacha, vinaniuma na kuwa na maumivu makali sana ndugu zangu. Kwa hiyo nakuombeni msaada ili niweze kutibiwa. Hii nyumba ni ya watu, nimewekwa na kaka yangu, mimi na yeye, baba mkubwa baba mdogo, lakini sasa hivi toka alivyofariki basi wenyewe wanaiuza hii nyumba, madalali wanakuja kila siku hapa wanauza nyumba yao, ashaniambia niondoke, lakini sijui kwa kwenda kwa sababu uwezo sina. Naomba pia kwa hilo pia Watanzania waniangalie sehemu ya kukaa. Na mwezi sasa toka aondoke mke, toka nikimbie na kuniachia mtoto mwezi mzima sasa hivi.